Hodari katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo lazima akuwe hodari, maana shetani lazima atashekisheki. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako lazima itaguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako lazima itaguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe hodari wa kuweza kusimama kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Vaeni silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa hodari kama hujapigana vita, na vita huwezi pigana kama huna silaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa vaeni silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatupigani kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Bali tunapigana katika vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigana na lile jeshi ovu la shetani. Lazima hapo hivyo uko umejiandaa sawa sawa. Kama ni upanga uko umeunoa sawa sawa. Kama ni ngao ukuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mishale ukuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukaanza kuingia katika vita. Wakristo wengi wanakuanga sijui wanakuwa namna gani. Unataka ushinde vita na wewe si mwombezi. Wewe haufungi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka ushinde vita na vita vyenyewe haujui jinsi ya kuvipigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shetani ana mbinu mingi. Unapoona kwako kumeleta shida, jua shetani ndiye ameleta hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inabidi usimame, upigane ama ujue jinsi ya kuzima huo mshale. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kwa kazi unapata hakuna customer hata mmoja anakuja. Jua kuna hapo ni kamshale shetani ambako amekatuma jinsi ya kuweza kukazima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee.
Mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Sikia, mvae silaha za Bwana mpate kuzipinga hila za shetani. Kwani hila ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ni mjanja, ndiyo hila. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja katika hii njia, anakuja katika ile nyingine, anakuja katika ile njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo huwezi elewa. Unaweza omba sana kwa nyumba, umetoka kwa nyumba umeomba, unasikia leo hata anga imeshuka, lakini unakwenda mahali shetani anakutega tu, unatukanana. Ama unapata tu mtu anakuinukia tu ovyo, unarudisha na tusi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa najua pale bwana nimejiwekea credit. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mkristo ni mtu mjanja, ni mtu mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapotuma hii mshale, unajua ni mshale ya shetani, unaondokea. Amen.
Amen.
Anapokuja katika hii njia unaelewa, umekuja katika hiyo njia ya utanipata. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja katika hii njia nyingine unajua umekuja katika hiyo utanipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wa leo, Bwana Yesu asifiwe, vita vyetu tumevigeuza kwa Wakristo wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tumevigeuza kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio unapata mtu akisema acha nikapate leo katanitambua. Si kuokoka niwe mjinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanashikana ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wale wanapigana ya mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatuko hivyo. Yetu ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona napiga magoti pepo naambia Bwana, ninajua Bwana huyo mwenye ameniinukia si yeye bali ni shetani ndani yake. Na kama Bwana unaweza ondoa hiyo shetani ndani yake, ndugu yetu anaweza kuwa salama, dada yetu anaweza kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme wa mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kupigana kwetu si kwa ajili ya damu na nyama, bali tunapigana na wafalme na wenye mamlaka wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unapiga magoti unaomba, nalo lile jeshi nalo linakwanga limejiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kupiga maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba, Bwana nataka siku ya leo ungeweza kunifanikisha, upande ule mwingine nao anasema usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati malaika katika hali ya kiroho wako na wewe, Bwana Yesu asifiwe, wamekuzingira, wengine nao wako pale wanangojea malaika waondoke wakuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unasimama unaona tumesimama uko sawa, Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana huo wakati ndio unakwanga wakati wa hatari sana. Wakati huo ndio shetani naye anakuanga anajiandaa, maana huwezi mshuku. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu endelea, sister.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapigana juu ya majeshi wote waovu wa roho, si wa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatupigani na majeshi ya kimwili, bali tunapigana na majeshi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata sisi ni wanajeshi, silaha tuko nazo, kinga tuko nazo, kila kitu tuko nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kusimama na kupigana na lile jeshi ovu la shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unasikia kitu kana kuhubiria kanasema leo nimeshindwa, unafaa kusimama useme hapana, sijashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali sijui ni wapi, ama ni juzi ama ni siku gani, niliambia mtu akaniambia, na wewe BK ukubalingi hivyo rahisi. Nikamwambia mimi sikubalingi hivyo rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe wakati unasema tunashindwa na unakiri umeshindwa, shetani anapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati unasema ati usijanguka, hata kama kumeenda namna gani sijaanguka, ninaamini Bwana anaenda kutimiza. Ninaamini Bwana anaenda kufungua milango. Hata kama mlango umefungwa, ninajua Bwana anaenda kufungua huu mwingine. Hata ukifungwa, ninajua Bwana ni wa milango mingi. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima atokee upande mwenye unangojea, si lazima atokee upande mwingine ambao watu wanangojea. Bwana anatokea katika milango mingi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wetu ni Mungu wa surprise. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu ni Mungu wa kutusurprise. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo unaweza kaa kwa nyumba unamngojea. Unajua mimi najua leo mtu atakuja nigonge mlango aniletee baraka. Na kumbe Mungu naye hangojea hapo. Anangojea wakati utatoka tu anze kutembea tembea upatane na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa surprise. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unamngojea atashuka kutoka juu, ashuke kutoka upande mwingine, maana kote ni kwake. Wewe ni wako, baraka ni zake. Ni venye anataka venye zitakufikia hivyo ndivyo zitakufikia. Ukingoja mtu akuja hapa na suti amevaa na briefcase na Mercedes Benz ati anakuja kukubariki, utashangaa sana upate ni kachokora anakuja kukubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee, sister.
Mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba basi simameni hali mmejifunga ukweli viunoni. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani akitaka kukuangusha anatumia ile kitu ambacho umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano anakuletea ka kitu tu kana ka uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kitu katika njia ya uongo, alafu hiyo kitu inakupeleka brother. Unaposimama kotini unapata evidence zote ziko, lakini yule mtu mwovu wa evidence zake hazipatikani. Lakini wewe umeokoka, unatafuta njia ya kupenya hupati. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anataka kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotumia ukweli hawezi akakuangusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Na kuvaa dirii ya haki kifuani,
Aha.
na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Bwana Yesu asifiwe. Ati kwa ambe kifuani unafungiwa dirii ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ni mwenye haki, hata kwendaje bado wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Nao miguuni mwetu tunafungiwa utayari wa kueneza Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani.
Zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mkristo ni mtu anaishi katika imani. Unaamini kitu ambacho hakiko, lakini unaamini kiko. Bwana Yesu asifiwe. Ati leo ninakaa ninajua sina pesa, lakini ninajua kutakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua leo sina pesa, lakini ninajua watoto wangu lazima watavaa, lazima nitakula na nitakunywa, lazima nyumba italipika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitaenda town. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani tunakaa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine nasemanga imani ni kama wenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani ni kama kuwa na wenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Brother, na imagine nakwambia tu tunaenda, tunaenda tu. Lakini tunaamini tunafika. Na hatuna kitu kwa mfuko, lakini tunaenda tu. Ati sister unangojea nini? Najua watoto wangu lazima watakula. Na huna hata shilingi na hakuna mahali unatarajia, lakini unajua watakula. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Amen. Kwa hivyo kwa hiyo mtaweza kuizima moto wa ule mshale yote ya moto ule mwovu.
Mishale yote. Mwovu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anapokuletea magonjwa unaona ugonjwa utanimaliza, lakini uko na imani unasema mimi sitamalizika. Bwana Yesu asifiwe. Anapokutumia magonjwa na maradhi kwako, unajua hii itaisha, sababu uko na imani.
Amen.
Uko na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati tena ipokeeni chapeo ya wokovu, tena upanga ndiyo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mahali utaenda bila neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani atakuja atakupima katika neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unajua neno hautapimika. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua neno hautapimika. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani atakaposimamisha hili na unamwambia imeandikwa, atakapokuambia imeandikwa na unamwambia imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu.